Binti, kwanza shukuru umekutana na sisi, maana ni watu wema kwako, na tunataka kubadilisha maisha yako ikiwa utakubaliana kushirikiana na sisi kwenye majambo yetu.
Mipango gani hiyo?
Tuna mizigo yetu tunataka kuisambaza kila pande ya mkoa huu, na tumefanya tathmini tukaona wewe ndio mtu sahihi ambaye unaweza kufanya hiyo kazi.
Kivipi yani?
Mfungulieni.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti.
Halo Mwasi. Ndio. Yaani mimi Mbwela nilimtafuta ndio. Nikaonana naye. Ila yeye akaniambia nimtafute tena. Lakini nachoshukuru alinigia pesa kidogo na alinisaidia kupunguza sehemu ya kodi yangu. Ndio Mwasi. Yeye alisema nimtafute tena. Sijamtafuta. Tatizo yani simu ndo tatizo. Lakini pia hata nikipata simu mtu anakwambia hakuna vocha. Nitashukuru ukinitumia nauli. Nitashukuru. Basi nitumie kwenye namba hii hii kabla jamaa hajaondoka. Ni nani niweze kutoa niende. Asante, asante. Poa, mtoto wa jambo lakini. Nitakuja tu kumuona, si unajua nauli. Nitakuja, nitakuja. Nitakuja. Haya.
Siri ya baba naijua mie. Oya haraka tatu haziendi neti.
Yaani kila nikitafakari naona kama vile sijui nikupe jina gani, sijui nikupe jina la punye au vipi. Umezingua sana, yaani huo ni uzembe katika kazi. Alafu sasa mbaya zaidi nimeisha kupa pesa yote. Bwana, fanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Sijui umenielewa? Ah, Mgaya, karibu ndugu yangu. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi. Ndio hivyo bwana Mbwela. Nikaona niitikie wito wako kwa sababu ulisema nikutafute.
Ah, issue iliyokuwepo ndugu yangu ni juu ya swala lako la kazi.
Ndio.
Unajua Mgaya, wewe ni mtu mzima, au sio? Afu wewe mtoto wa kiume, bila shaka unalijua hili jiji. Sio kila mtu ambaye unamuona anaendelea katika maisha yake akawa amepata tu kirahisi. Watu wameumiza kichwa, watu wanaumiza nguvu, watu wanaumiza miili yao kwa namna yoyote tu, ili mradi mtu afanikishe maisha yake na aweze kuihudumia familia yake. Sasa nataka nikupe mchongo, na kama utakuwa tayari kuingia katika hiyo kazi, mi naamini maisha yako yatabadilika sana. Ila hii kazi iwe siri yako, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji ujasiri, Inahitaji kichwa, inahitaji pia ukatili kidogo. Kuna kazi ya kuuza viungo vya binadamu.
Sasa hapo mimi naanzaje hapo? Yaani mimi Mbwela mimi sasa.
Wewe tulia. Katika swala la kuanzaje, mimi najua na kupangilia vipi. Sijui umenielewa? Ila tu unatakiwa uwe na moyo wa kijasiri na ukubaliane nayo. Unajua katika maisha kila ambacho unachokifanya unatakiwa kwanza ukipende. Ukikipenda utakifanya kwa ufanisi zaidi. Lakini ukiwa kama unajilazimisha tu, ukiwa mtu wa roporopo, basi unaweza kufeli. Kwa hiyo unataka tufanye hii kazi au unataka kuendelea na maisha ya kuombaomba na kuanza kuhangaika na kuteseka? Gamba. Gamba. Sasa huyu utakuwa naye katika kazi. Kwa hiyo unatakiwa umsimamie katika hatua kila hatua mpaka aweze kuzoea. Sawa.
Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali, na mfukoni sina pochi. Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality, mawazo ya baba nifike mbali.
Yente kibampani kibampize.
Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo wanangu, seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo
Wewe mzee, sikia. Mpigie simu baba mwenye nyumba yako aje achukue chake. Mimi nimechoka makelele ya kishamba.
We Pinki we. We tangu lini ukalipa kodi kwenye nyumba hii? Alafu hebu niambie, hiyo hela yenyewe ya kodi wewe umetoa wapi?
Eh bro, muda unakwenda huu. Twende tukapige job sasa hii.
Ah, sawa. Nani ongea na Adela hapo, atakupa namba ya mwenye nyumba. Yeah. Mchanganya.
haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Ah, inakuwaje blaza?
Safi.
Sister tumemkuta?
Ametoka ameenda kwenye mizunguko yake hapo.
Sasa siko na shida na mpira. Sasa kuna ligi ya vijana nataka wakacheze.
Ah.
Mpira.
Oya mgaigai tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo mwanangu. Seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Alafu ulibaki huu mmoja.
Kama bahati yetu au si?
Ulibaki huu mmoja.
Ndio tuna ligi zetu za vijana. Hapo basi.
Poa. Hamna noma bwana. Karibuni tena bwana.
Kesho ikifika Mungu yupo mwanangu. Seveni tule tulale, kesho ikifika Mungu yupo. Siri ya baba, siri ya baba naijua mie. Kichana chumia tumbo baba yako. Siri ya baba naijua mie. Oya raka tatu haziendi neti, mwanangu njoni tule karimati. Sawa we mwanangu, ila siri haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu, maisha unayoishi sasa wewe. Kuna muda nawaza niende mbali, familia mentality.
Baba, mpira nilioweka chini ya uvungu uko wapi?
Yaani kama bahati tu. Nilikuwa nimekaa sina hili wala lile, sina pesa. Wakaja vijana wawili wanataka mpira wakachezee. Nikasema sio mbaya, nikauza ule mpira. Nilivyouza nikasema sasa mbona huyu mtafutaji asubuhi akiamka atatokaje hapa? Nikaenda kununua vitafunwa hivi, unaona vitafunwa hivi. Sasa nisinywe chai peke yangu, na wewe mhangaikaji uliyebuni kuipata hiyo shilingi 2000 mwanangu. Nikasema nije tunywe wote chai. Asubuhi ili upate riziki mwanangu. Si unajua tena mwanangu.
Unaweza ukaniambia mpira umeuzia kina nani?
Kuna nini? Kwani mimi ni mara ya kwanza kuuza mpira mwanangu? Au kwenye huo mpira kuna kitu gani hapa?
Haujui, haujui maisha nayoishi baba yako. Masomo hujamaliza mwanangu. Siri ya baba naijua mie. Siri ya